Akaona huyu baba ameingia na mke, akamwambia ulitayarisha chakula gani? Mama akapresente chakula, alifikiri kwamba huyu baba analeta mgeni ambaye anakuja kupanga hapo. Alafu wakapokea chakula pamoja. Neno ya pili, baba akamwambia niandalie kitanda, nimekwisha kuja na mke. Namna lishi. Na huyu mama akasema ushuhuda yake hapa utashangaa, sababu anaeleza ushuhuda yake ya kwamba alistahimili msalaba.
Cy'abahamya bangana batyo. Twiyambure ibituremerera byose n'icyaha kibasha kutwi.
Dawa alikosa msaada na watu walianza kumwambia kwamba huenda ni ukimwi, japokuwa haikuwa magonjwa ya ukimwi, lakini sababu Mungu alipenda aguse hii nyumba, huyu baba aliteseka siku nyingi. Baba yake anasema mchungaji amenituma sasa utupe $100 kisha kesho atarudisha. Utakatala patia mchungaji deni haraka sana, mchungaji mtoto anapokea zile pesa, kumbe ni mwizi. Na kama habari itafika kwa mchungaji na kumwambia mtoto wako alikuja kuomba deni hapa $100, sasa tunakuja kuchukua. Mchungaji anasikia ndani yake anaishi. Ni msalaba mkubwa, msalaba mzito sana ambaye imeacha watu wengi wanaanguka. Kama ungefanya konte ya Wakristo ambao walitoka huku kwenye vita, utakutana ni wachache sana ambao wangali ndani ya Kristo. Lakini nafurahi sababu hapa nimeona maumivu ya njaa.
Mungu atafuta kila chozi, ataondoa maumivu yote.
Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda huyu mwimbaji wa namba hii, maana ameimba hii nyimbo wakati alikuwa katika mateso, na alafu wakati alijiweka mbele za Mungu, na katika kuimba kwake alipata tumaini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimekwisha kujieleza kwa wale ambao wamekuja nyuma, mimi ni mtumishi wa Mungu kutoka kwa paroasi ya Lushangi, alafu ninaongoza santre ya Karuba mahali wanaita Kanyanja. Na ninashukuru sana kwa kuta ndugu zetu, watoto wetu katika Kristo. Bwana awabariki sana. Pia ninashukuru baraza hili ambalo linakuwa na upendo kama na huu. Hii ndio tu ya kwanza naona baraza la upendo kama na huu. Sikuwa kwa mpango fulani, hatukushirikiana kwa juma, lakini nimepewa nafasi. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Muendelee hivi katika hali ya upendo, siku moja Mungu atawalipa. Alafu katika mazingira ambayo yalikuwa mabaya na ambayo yalichafuka kwetu, ilitubidi tutoke basi, na wamoja waelekea katika mji wa Goma, na alafu tukaelekea Minova, na tuliendelea kuombea na kusema Mungu, ikiwa utapendezwa tena tuonane na wapendwa. Na katika maombi yangu siku zote niliomba nikisema, je, nitakuta tena wandugu ambao tulikuwa pamoja nao katika neema ya Kristo? Alafu leo nimeona wandugu zetu, watoto wangu wanaimba, wengine ni wahubiri, wamepewa huduma. Wapendwa, Bwana awabariki sana. Alafu ninashukuru Mungu sababu ametuongoza katika safari. Wakati tulikuwa Minova hali iliharibika sana, njia zikafungwa, mlipata habari, tulikosa namna ya kukuja kutembelea watoto wetu, na ikatubidi sasa tufanye mpango wa kupita majini. Ilikuwa tu yangu ya kwanza kupita ndani ya maji. Nikamwambia Mungu, eske kweli na mimi nitembee mumai? Tangu kuzaliwa baba yangu hakutembea mumai na mama yangu, mie mtoto mimi naenda kutembea mumai. Nikamwambia Mungu, mapenzi yako yafanyike. Jana tulipewa nafasi tukaingia ndani ya chombo, na wakati tuliingia ndani ya chombo, kumbe nilikuta ndani ya chombo mna safari nzuri kupita hata ya gari. Huko natembea mchombo na huko natembea tu, ukapenda utaenda ku restaurant uombe chakula, ukapenda maji, nikaona ni safari njema. Alafu ninashukuru Bwana ambaye ametuwezesha katika safari. Bwana atubariki sana. Hatutaenda mbali, tukumbushane maneno ya Mungu. Biblia inasema kwamba habari zimekwisha kusikika, na alafu kitu ambacho kinabaki ni ukumbusho.
Na tutafungua Biblia zetu pamoja basi katika kitabu cha Waebrania sura ni ya 12 mstari mmoja ule wa kwanza tutaishia kule wa 4, lakini kama ndugu yangu Claude iko na ile kitabu yetu tajaribu naye kutusomea Waebrania sura 12 mstari wa kwanza na ule wa 4. Nitasoma na baadaye ni atasoma. Tusome kwa jina la Yesu. Nasi vile vile tunazungukwa na kundi kubwa kama lile la wale walioshuhudia imani yao. Basi tutupilie mbali vitu vyote vinavyotusonga nazo zambi zinazotufunga upesi, na tukimbie kwa juhudi sana katika mashindano tena tunayowekewa. 2, tukaze macho yetu kuelekea Yesu mwenyewe, mwanzishaji na mkamilishaji wa imani yetu, kwa sababu alijua furaha itakayotupata nyuma na alivumilia kufa juu ya msalaba pasipo kuona haya. Na sasa anakaa na mamlaka kwa kuume kwa Mungu mwenye kiti cha ufalme cha Mungu. 3. Kwa hiyo mumkumbuke yule aliyevumilia kutendewa na wenye dhambi kwa chuki kubwa, kusudi tusipate kuchoka au kuregea. 4. Kwa maana katika vita tunavyofanya kwa kushinda dhambi, hatupigane bado, tunapigana mpaka kufa. Ni neno la Bwana. Somea 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Tutasoma katika jina la Yesu. Nuko natwe ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana batyo, twiyambure ibituremerera byose n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba, dusiganirwe aho dutegekwa twihanganye, dutumbira Yesu wenyine, ari we banze ryo kwizera, kandi ari we ugusohoza rwose. Yihanganiye umusaraba kubw'ibyishimo byamushyizwe imbere, ntiyita ku soni zawo, yicara iburyo bw'intebe y'Imana. Turuwa. Nuko muzirikane uwo wihanganiye ubwanzi bw'abanyabyaha bukomeye butyo, kugira ngo mudacogora mukagwa isari mu mitima yanyu. Katre. Mwebweho ntimuragera aho muvusha amaraso mu ntambara murwanya ibyaha. Ni neno la Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimependelea leo tuzungumze neno ambalo linasema kustahimili msalaba. Kustahimili msalaba au kuvumilia msalaba, au katika lugha yetu kwihanganira msalaba. Bwana asifiwe. Kustahimili msalaba. Kila mtu katika ulimwengu huu ana msalaba wake. Kama tungeanza kwa maisha ya Yesu, Yesu alikuwa na msalaba wake ambaye aliuchukua na ambao watu walijaribu kumsaidia lakini haikuwezekana. Ilikuwa ni msalaba wake tu mwenyewe. Kama ungesoma maandiko matakatifu nakutana Yesu alibeba msalaba mpaka pale Goligota. Na msalaba akautua pale, msalaba ukatengenezwa juu yake na akawekwa juu ya msalaba. Lakini ilikuwa msalaba wa nani? Wa Yesu mwenyewe. Alafu kila mtu ana msalaba wake. Na katika kusoma Biblia nimependelea tuzungumze juu ya misalaba 8. Bwana asifiwe. Msalaba ngapi? Tumesema ya kwanza ni wa Yesu, aliuchukua mwenyewe na hakuna msaada ambao alipata, na ule msalaba Yesu aliuvumilia. Na katika maisha yetu na sisi tuna msalaba, kila mtu ana msalaba wake. Na msalaba wa kwanza ambao nimependa niseme ni msalaba wa unyumba. Bwana asifiwe. Unyumba ambao hauokoke ni msalaba.
Baba akaoa mama ambaye aokoke, anabeba msalaba. Na mama akaolewa na baba ambaye haokoke, pia anabeba msalaba. Bwana sifiwe. Wakati nilisema juu ya unyumba, nikakumbuka mama mmoja ambaye tulishiriki maombi pamoja zamani. Alafu huyu mama alipenda maombi sana na alifanya kazi ya Mungu kwa bidii. Ila alikuwa na mume wake ambaye alikuwa msalaba. Mume wake alimwacha kwenda kanisani, lakini mume wake alikuwa na tabia kubwa ya uzinifu. Mara na mara alitoka akafanya siku mbili bila kurudi nyumbani. Huyu mama akavumilia, lakini mwisho, hatua ambayo ilikuwa nzito sana, huyu baba alipenda aoneshe mke wake ya kwamba ni mzinifu. Siku moja akakuja magharibi na mke na akapiga hodi, sababu wakati wote wale ambao wanafanya kazi za zambi wanazifanya usiku. Mama alikuwa amekwisha kufunga mlango na baba alibisha, "Mnifungulie." Akafungua, akaona huyu baba ameingia na mke. Akamwambia, "Ulitayarisha chakula gani?" Mama akapresente chakula, alifikiri kwamba huyu baba analeta mgeni ambaye anakuja kupanga hapo. Alafu wakapokea chakula pamoja. Neno ya pili, baba akamwambia, "Niandalie kitanda, nimekwisha kuja na mke." Mama sababu alijua ni msalaba, akatosha matela ku kitanda, akaleta matela ku salon. Akamwambia, "Basi mimi leo ninakuja na huyu mke, alafu utavumilia sababu unajua wa Pentekoste wa CEPAC wanajua kuvumilia." Huyu baba akakesha pamoja na ule mama wa nje ndani ile nyumba. Asubuhi mapema akamwita, "Tafuta maji, huyu mgeni wetu akoge." Alafu mama akaandaa tu maji, mama mwenzake akakoga, baadaye akarudia. Alafu uzito wa hii msalaba ilimsukuma huyu mama kuja kutupasha sisi ambao tulichukua mahitaji ya waombaji. Haraka kwa asubuhi akakuja, anasema, "Watumishi wa Mungu, mnisaidie na maombi. Wakati wote niliwaambia kwamba unyumba wangu na matatizo, kwa leo sasa mume wangu anaanza kuleta wake ndani ya nyumba." Mungu atuhurumie. Nani mama mwanawezi kuvumilia ile msalaba? Haiko kila mama, wengine anawezi kutia tu pale ile matela na anatoka anaenda lala nje. Lakini huyu mama alilala ndani ya nyumba. Alafu tukamwambia mama, ikiwa hii ni msalaba yako, uichukue tu. Uende uombe Mungu, fanya hatua ya maombi. Na hivi tungoje Mungu atafanya nini juu ya hii msalaba yako. Mungu atuhurumie sana. Huyu mama alivumilia, alienda iko naisha tu polepole, sababu unajua mateso ya unyumba ni hatari. Alivumilia tu na kuishiria kama vile bushi, lakini pamoja na Mungu aliendelea kuomba. Kila anapoleta hitaji, ni hitaji ya unyumba wangu. Kila anapoomba hitaji ya nyumba yangu. Mungu hakunyamaza. Siku moja huyu baba akapatwa na magonjwa. Alafu aligonjwa muda wa miaka 2. Pesa ziliisha, dawa, alikosa msaada. Na watu walianza kumwambia kwamba huenda ni ukimwi, japokuwa haikukuwa magonjwa ya ukimwi. Lakini sababu Mungu alipenda aguse hii nyumba, huyu baba aliteseka siku nyingi. Na katika hizi miaka 2 akaanza kumwambia mke wake, "Je, mbona mimi nasikiaga si unaenda kuomba? Hakuna hata habari ya ufunuo ambao ilishatoka kule kwa maombi ya kwamba nitaishi au nitakufa?" Bwana tusaidie sana. Huyu mama tena akakuja haraka kutuambia, "Basi mume wangu anahitaji maombi, sababu katika hali ya kuchoka anahitaji maombi." Tukafanya hatua, tukaenda kwake, na wakati tulifika ndani ya hili jamaa tukamwambia, "Baba, umegonjwa siku nyingi, lakini Mungu alipenda huenda leo utengeneze maisha yako, sababu hatujue kwamba utapona au utakufa. Na sababu kufa wakati mtu ametengeneza ni vizuri sana." Tukamwambia, ikiwa kweli umeishi siku nyingi, huenda ulimkosea Mungu, hauwezi kufanya picha moja au hatua moja ya kutengeneza maisha yako? Huyu baba akatusikia haraka, akapiga magoti, akatengeneza kweli, akasema na ile dhambi ambayo alifanyizaka ndani ya nyumba yake. Alafu akaomba pia mke wake msamaha, na tukaomba juu ya ile foyer, na kwa leo ni watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mstahimili Musa. Huyu mama alivumilia huyu msalaba, na huu msalaba ulimleta karibu sasa na wokovu. Leo ni watumishi wa Mungu. Huyu baba akahubiri hapa, utashangaa, na anaeleza namna aliishi. Na huyu mama akasema ushuhuda yake hapa, utashangaa, sababu anaeleza ushuhuda yake ya kwamba alistahimili msalaba. Bwana tusaidie sana. Msalaba wa pili ambao nilichunguza hapa, nilikutana ni msalaba ya watoto. Kuna wakati huwezi kuwa huko baba na mama mnaishi vizuri ndani ya nyumba yenu, lakini mnakuwa na watoto ambao wamewashinda.
Na inakuwa msalaba mkubwa. Probleme sana ufike kwa watumishi wa Mungu. Usikie sema niko pastor na mtoto wangu ni mwizi. Si msalaba. Tuliishi na mchungaji mmoja, sitasema mahali, na alikuwa na mtoto ambaye alikuwa anaenda omba madeni kwa jina la baba yake. Anasema mchungaji amenituma sasa utupe $100 kisha kesho atarudisha. Utakatala patia mchungaji deni. Haraka sana mchungaji mtoto anapokea zile pesa, kumbe ni mwizi. Na kama habari itafika kwa mchungaji na kumwambia mtoto wako alikuja kuomba deni hapa $100, sasa tunakuja kuchukua. Mchungaji anasikia ndani yake anaishi. Ni msalaba mkubwa. Kuwa na watoto ambao hawaokoke msalaba, watakutosha katika lengo. Lakini Biblia inasema kwamba tustahimili msalaba. Bwana sifiwe sana. Msalaba wa tatu ambao nilisoma hapa ni msalaba wa utasa. Kuwa tasa. Msalaba mkubwa sana. Wakati unaolewa, jamaa linakupenda, jamaa linahusika sana na maisha yako, lakini wanakuwaka na muda wa kuhesabia. Bakahesabia miezi 12, upendo inaanza kufanya nini? Kama utafika kwa miaka 2, upendo ingali mule jamaa, upendo inaanza poa. Kama ulikuwa unapewa kitu ndani ile jamaa utapata tena sababu ya utasa. Na hii imeshinda wengi. Wamama wengi wameshinda hii msalaba ya utasa. Na wakati anaona hapate mtoto haraka, anaanza kuanguka, kwenda anaenda kuwapiga ramuli, anaenda kuuliza uliza, anashindwa kustahimili hii msalaba. Lakini yule ambaye alistahimili msalaba, waimbaji tunawashukuru sana, wamesema juu ya Ana ambaye alistahimili nini? Msalaba. Na katika kustahimili utasa wa Ana iliacha Ana anakuwa mbarikiwa. Bwana sifiwe. Anamzaa mtumishi wa Mungu Samuel ambaye tangu wakati wa zamani mpaka leo tunamsema ambaye alikuwa mtumishi wa kweli. Sifa zina Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kustahimili msalaba. Angalia kama umestahimili msalaba gani. Msalaba wa nne, msalaba wa tano ni msalaba wa ukimbizi ambao tunaishi leo. Bwana asifiwe sana. Niseme kadogo juu ya hii msalaba ya ukimbizi. Siku moja tuko pale Minova tu mwezi ya 12 wakati maelection zilikuwa tayari, na kuna baba mmoja ambaye alikuja akaniambia kuna papa ambaye atatoka Bukavu iko na kuja kuongea na wanaume 12. Kumbe mwale wanaume 12 na wewe nilikutia kusudi na wewe upate kuongea na ule baba. Alialika wa baba 12, vijana 16 na wamama 20. Nikasema asante. Nikamuuliza mahala, akasema ni kunyumba mtu fulani. Tulienda asubuhi na tukapewa viti vya heshima kabisa, tunachunga nani mkubwa akuje tuongee. Msalaba ya ukimbizi. Na wakati tuliketi basi saa 3 zilifika, huyu baba alikuja. Tukamkaribisha na heshima na tukamfurahia sana. Kumbe alikuwa mtu yuko anafanya kampanya yake, alafu akapewa kiti akatuzungumzia habari ya maisha ya watu na namna watu wanapasha kupendana, na kwa mwisho akasema sasa ninashukuru kuwa mmenipokea, Bwana wabariki sana. Alafu ninapenda sasa niingie mnyumba, kila mzaliwa Minova anikute ndani. Kila mzaliwa wapi? Yule ambaye si mzaliwa hapa, yeye hataingia ndani ya nyumba. Watu walianza kuingia. Sasa unafika mule ndani wanakupatia 4000 francs na tricot na chapeau, anatoka. Tulienda jikuta tumebakia bapapa watatu na mama wawili kubiti. Nikauliza ule ndugu ambaye alinialika, sasa mbona sisi tuko nje? Asema amesema hata ongea na wakimbizi. Sio wakimbizi hawana nafasi mu Minova. Hawatavote. Ndio maana nyie basi mtatusubiri mrudie. Mungu atuhurumie sana. Msalaba gani? Msalaba ya ukimbizi. Wapendwa, hii ni msalaba mzito sana ambaye imeacha watu wengi wanaanguka. Kama ungefanya konte ya Wakristo ambao walitoka huku kwenye vita, utakutana ni wachache sana ambao wangali ndani ya Kristo. Lakini nafurahi sababu hapa nimeona wakimbizi wengi wangali na neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe mfike kule mkambi, wengine wako na chumba tu, wataandika leo. Leo hivi hana wakati ya kwenda kanisani sababu ya hii msalaba. Msalaba wa sita ni msalaba wa umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba gani? Msalaba wa umaskini. Hata ungekuwa na jambo la kusema ndani ya watu, hata ungekuwa na maoni, hata ungekuwa na vision fulani, katika hali ya umaskini haupewe neno. Hawezi kupewa neno. Utajaribu kutia kidole juu, Na wakati wataangalia tu wanakutana ni fulani, atasema nini? Sababu ni maskini. Hii ni msalaba. Lakini kumbuka kwamba kuna mtu ambaye alivumilia huu msalaba ambaye aliitwa nani? Lazaro. Lazaro anavumilia msalaba kiasi wakati bosi wake alikuwa anaanza kutupa chakula na okota chakula ambavyo vimetupwa chini, lakini Lazaro akahimili, akastahimili huyu msalaba. Mwisho wa Lazaro tunajua alipata raha mbinguni. Bwana asifiwe sana. Msalaba wa saba ni jamaa mbaya. Jamaa mbaya. Uko mtoto mdogo umeokoka, unapenda kutumikia Mungu, lakini jamaa lako linakufungia. Kuna wadada wengine ambao wameamua kutumikia Mungu, lakini wazazi wanakataa. Jamaa mbaya ni msalaba mkubwa ambao umekuwa juu ya maisha yetu. Alafu inatubidi tu tustahimili hii kabisa msalaba ya jamaa zetu. Na kuna kwa jamaa zingine ambao wangali katika ile hali ya zamani ya kutambikia. Wanasema hii ni nyumba yetu na hii ni nyumba ya mtu fulani. Lakini ndani ya ile jamaa mnakuwa Mkristo hapataki amani. Au tuseme katika jamaa la Kiislamu, kama umeokoka umeupenda Kristo, hawawezi kukuitikia kubaki katika ile jamaa, watakufukuza sababu ni jamaa mbaya. Na cha ingine ambayo nimesema hapa ya mnane ni magonjwa ya kukaa. Mungu atuhurumie sana. Magonjwa ya kufanya nini? Magonjwa ya kukaa. Kuna watu waligonjwa na wakati wanaendelea na magonjwa ya siku nyingi, hata na wale kwa wagonjwa wanakata tamaa. Kama umesoma Biblia ndani ya kitabu cha Yohana, kuna mgonjwa ambaye aliishi karibu na kisanga cha katika kisima cha Bethsaida. Alikuwa mgonjwa wa siku nyingi sana. Jamaa lake lilimchoka, kama ni mume mke wake alimchoka, na ikafika wakati hakupata mtu wa kumsaidia katika ile magonjwa. Mungu atuhurumie. Wakati unagonjwa siku za mingi kweli jamaa linakuchokaka. Banaanza kuuliza uliza, fulani hayaponaka, ase hayaponaka. Fulani angali mgonjwa. Bashangaa wanaanza kuuliza, fulani si hayaponaka. Kumbe walishakupita, walishachoka. Alafu huyu mgonjwa pale kisima bakamwacha pale. Bakajirudilie. Nani ampe chakula? Nani ampe bui? Hakuna. Yesu yeye peke akafika pale. Wakati anafika, kumbe kulikuwa condition pale. Mtu ambaye alikuwa wa kwanza pale kukisima, wakati maji yalichemka na kutupwa ndani ya maji, ule alikuwa akipona pale pale. Lakini huyu mama yeye sasa, nani njoo amtupe ndani? Nani njoo amtie? Hakuna. Kumbe wakati una mtu wa kukutia fasi, usimwache. Kama kuna mtu wa kukusogeza fasi, usimwache. Huyu yeye wakati iko pale, iko na kosa jinsi ya kushinyangula, lakini Yesu anafika anamwambia, mbona wewe uko hapa? Nini ambayo inaacha unabakia hapa? Anasema, Baba, mimi sina mtu. Sina mtu. Na ndani ya maisha kuna wengine hawana watu. Kuna watu ambao hawana watu. Iko pale hana mtu. Na ule mtu ni problemu kusogezwa mbele. Kama hauna mtu, iko problemu sana. Hata ndani ya huduma kama hauna mtu ni problemu sana kusogezwa mbele. Huyu mama anasema sina mtu wa kunitia ndani ya maji yanapochemka. Yesu anamwambia basi simama, chukua bendera lako au kitanda chako na urudie, sababu umepona. Bwana asifiwe sana. Kumbe magonjwa ya kukawa nayo ni nini? Msalaba. Alafu kwa usomi wetu ambao tumesoma hivi: basi vile vile tunavyozunguka na kundi kubwa kama lile la wale walioshuhudia imani yao, basi tutupilie mbali vitu vyote vinavyotusonga. Katika kustahimili msalaba inatubidi tutupe mbali mambo yote yanayotusonga. Bwana sifiwe. Mambo yanayoacha tuendelee katika imani yetu tutupe mbali. Mwandishi anasema kwa ile mstari wake wa pili, tukaze macho yetu kuelekea Yesu mwenyewe, mwanzilishi wa kukamilisha imani yetu. Tukaze macho yetu wapi? Kwa Yesu. Kama maisha yako yanakuwa katika hizi shida ambazo tumezisoma, kaza macho yako kwa nani? Kwa Yesu, sababu ndiyo mwanzilishi wa maisha yetu ya imani. Anasema ya kwamba kwa sababu alijua furaha itakayotupata nyuma, alivumilia kufa juu ya msalaba Pasipo kuona haya, na sasa anaikaa na mamlaka ya kuume kwa Mungu mwenye kiti cha kifalme mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Yesu anastahimili. Yesu anavumilia msalaba. Na katika kuvumilia msalaba, Biblia inasema kwamba leo anakaa kuume kwa Baba na kazi yake anatuombea. Bwana asifiwe sana. Yule ambaye anakuwa katika hali hii, Yesu anyamanze kwake, anakuombea mchana na usiku.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa ile ya tatu ndipo alisema, kwa hiyo mumkumbuke yule aliyevumilia kutendewa na wenye dhambi. Tukumbuke nani? Yesu ambaye alivumilia wakati alitendewa na wenye dhambi. Historia za Yesu ni kubwa sana.
Oh.
Wakati wanamkamata pale, wanasema huyu ni mwana wa Mungu. Anasema ndiyo. Wanamchukua, wanamkamata sasa. Historia yake ni ndefu, wanampatia msalaba, beba hii msalaba. Anabeba. Kuna baba mmoja ambaye alijaribu kumsaidia, ambaye aliitwa Yusufu. Anasema nimsaidie huyu sababu ninaona hana hatia. Lakini hapana, anasema beba ile msalaba. Na wakati wanamfikisha pale msalaba, anamwambia kama ni wewe, kama huku mwana wa Mungu basi utajitosha hapo. Bwana mshimanga. Lakini alifanya nini? Alivumilia. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kuvumilia msalaba. Yesu akavumilia msalaba. Pale kwa ile anasema, kwa maana katika vita tunazofanya kwa kushinda dhambi hamujapigana bado mpaka kufa. Hatujafanya nini? Kumbe majaribu ingali. Hakuna yule ambaye alishashinda. Yesu anasema hivi, kwa maana katika vita mnavyofanya kwa kushinda dhambi hamujafika bado mpaka kufa. Kumbe majaribu yanaendelea, shida zingali, lakini kitu kikubwa tuvumilie msalaba wetu. Na anamaliza akisema ya kwamba na zaidi hii tusimsahau aliye Mungu wetu. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Tusisahau nani? Aliye Mungu wetu. Mpendwa, inatubidi kuvumilia msalaba. Nimesema juu ya msalaba mnane, lakini msalaba ni nyingi, na unajua msalaba wako ambao umekupata, yule ambao unaishi nao msalaba wako unaujua, lakini inakubidi uwe mvumilivu wa msalaba wako. Maana Yesu wakati ameshinda huu msalaba, ni pale sisi tumepata wokovu, ni pale sisi tumeitwa wana wa Mungu sababu ya ushindi ambao Yesu amepata. Sifa zina Bwana.
Amen, amen.
Siku moja najiuliza, kama Yesu hangeshinda, Ukristo ungekuwa? Kama Yesu hangeshinda, Ukristo ungekuwa? Hakuna yule ambaye angesema niko mtoto wa Mungu, hapana, sababu kazi zake zingeishia pale na hakuna tena jambo. Lakini sababu alishinda, na wakati ameshinda ametangaza ofisielema kwamba ushindi ni wake, na kanisa likapata uhuru. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Sababu alistahimili msalaba, akakubali kupigwa, kutemewa mate kwa ajili yangu na wewe, kusudi tupate ule wokovu. Na sisi ambao tutavumilia, Biblia inasema kwamba tupige mguu wetu katika ule mguu ambao Yesu pia aliupiga, na wakati tutakuwa kabisa washindi, tuna uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Lakini wengi wameshindwa, wapendwa, wengi wameshindwa. Msalaba wako umetia wapi? Kuna wengine wanapendaka sewa lazimani ile msalaba. Unaweza ni lazima. Sasa siku moja muombaji ananiambia, aseme mie wakati tu nipata jaribu sio zake kuomba, mimi naenda ambia watu waniombee. Bakuombee. Umepata jaribu hauwezake, wewe ndio ambie watu wakuombee. Ile ni kweli. Kwanza beba ile msalaba. Kama ni njaa na wewe chukua ile njaa siku ngapi huko naomba juu msalaba ikondokee. Na nikasema na waombaji, kama mtu atakuja kuambia vile ase muniombee sababu nina msalaba, mwambie tuzasenga ariko nawe uzabe uhari nao ukwe pale. Ile njoo maombi ni Mungu atajua kama tutalala njala na wewe ulale njala. Ile njoo msalaba ambao utachukua, na katika kuomba Mungu basi ushindi uonekane. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Twende tumalizie basi pale kwa kitabu cha Yakobo, sura yake ni ya kwanza. Somaji tusomee mstari mmoja tu wa 12. Yakobo sura 1 mstari wa 12. Tusikie anasema nini pale.
Tutasoma katika jina la Yesu. Hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo Iry'Imana yasezeranije abayikunda. Ni neno la Mungu.
Tusome kwa Swahili basi. 1:12. Heri mtu yule anayevumilia wakati anapojaribiwa. Kiswahili yangu ni Kiswahili ya sasa. Nasema hivi, heri mtu yule anayevumilia wakati anapojaribiwa, kwa maana akisha kushinda majaribu atapokea ile taji ya uzima ambayo Mungu aliahidi wale wanaompenda. Amen.
Amen.
Yakobo anaandika wakati Israeli wako katika ukimbizi, wako katika mateso. Wakati anapata historia zao ya kwamba wamoja wanaanza kuchoka, pale anasema kwamba wapendwa, kama mko kule, kama mko katika hali mbaya mateso, lakini heri mtu yule anayevumilia majaribu, wakati atashinda atapewa taji. Bwana asifiwe sana. Na sisi tuko mbali ya maisha, ulimwengu umetutia mbali na uvumilivu tumekosa, na msalaba wetu tumekosa na nafasi ya kutua. Wengine wakati tu wa shida wanaanza kukana msalaba kabisa, na hata huduma zake anaziacha. Kama ulikuwa mwimbaji unasema juu ya msalaba huu sitaweza kuimba. Kama ulikuwa muombaji unasema juu ya msalaba sitaweza kuomba. Kama ulikuwa mwinjilisti juu ya msalaba sitaweza. Lakini kuna yule ambaye aliweza, ambaye anatupa recommendation kwamba na sisi tuweze, ni Yesu aliye mbinguni, ambaye anakusihi mpendwa kwamba stahimili msalaba wako ili kwamba siku utakaposhinda una taji. Taji litapewa wale ambao wameshinda, wale ambao wamevumilia msalaba. Nyuma ya taji tunawekea pia uzima wa milele ambao umeahidiwa watakatifu ambao hawakuchoka msalaba wao, wana uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Alafu wengine wanafikiria kwamba kwenda mbinguni ni mchezo. Hapana. Mbinguni Biblia inasema kwamba wenye nguvu ndio watauteka. Na niliposoma kitabu cha Ufunuo nikakuta mbinguni, wakati tutakaribia mbinguni, kitu ya kwanza ambacho Mungu atapana kwa malaika ni kitambaa tu ya kupanguza machozi. Ile ndio itakuwa ya kwanza wakati wanakuja kutulaki tu, wanapewa kitambaa ya kufanya nini? Wanapanguza machozi ya mtu mwingine mfuraha. Hapana. Kumbe Yesu mbinguni anajua kwamba tunaishi mateso. Biblia inasema kwamba wamalaika watakuja na kitu ya kwanza watasema pole wanangu, na kuanza kutupanguza machozi ambayo tumepata katika dunia hii, ambao tumepata shida ambazo nyumba zetu zilitushinda, ambazo watoto wetu walitushinda, ambao ukimbizi ulitusumbua, ambao utasa ulitusumbua, ambao maskini ulitutesa, ambao jamaa mbaya alitutesa, ambao magonjwa ya siku nyingi alitutesa. Malaika watapanguza ya machozi, na badala ya pale tunaingizwa katika ule uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Je, na wewe mpendwa utakuwa hapo? Kama utakuwa hujatua msalaba wako utafika, lakini kama umeutua hautafika. Bwana tubariki na bariki neno lake. Amen. Tunaenda kuomba Mungu basi. Katika funzo letu wewe umepata umekumbuka msalaba wako. Na huenda ulitafuta tu kutua ule msalaba, lakini umekumbushwa sasa neno la Mungu. Na neno la Mungu linatutia nguvu, sababu Yakobo anasema kwamba heri mtu yule anayevumilia majaribu, alafu wakati atashinda atavikwa taji. Na wewe umechoka, basi kama umetua msalaba wako, simama basi tukuombee. Simama tuombe Mungu ili kwamba akusaidie katika maisha yako, katika msalaba wako usiutue, uendelee tu kuzingatia. Siku moja utapata ushindi na uzima wa milele ndani yako. Asante wapendwa, asante kabisa. Mwambie Mungu, na mimi msalaba wangu njoo huyu, msalaba wangu njoo huyu Mungu. Lakini tunajua wazi ya kwamba siku moja atakaposema na msalaba yote itaisha na tutakaribia mbele zake kwa furaha. Asante. Tutaasi watumishi wasimame na mchungaji atapewa muda wa kuombea kundi. Karibu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu, maana umekubali tusikie neno lako linalosema juu ya kuvumilia msalaba. Asante Mungu, kila mmoja amechunguza maisha yake, ameona kuna msalaba anabeba. Upatie kila mtu kuzizima na kuvumilia na kukubali msalaba yake mpaka tunaweza kufika kwenye mwisho. Samehe yule aliyeuweka msalaba wake chini, yule alikuwa amechoka, umsamehe Mungu. Ulete uvumilivu kwa kila mmoja na tukubali vile umetufanya, maana ni wewe Mungu na mpango mzuri juu ya maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.